Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la FA pia unaweza kusema hivyo kwa sababu wote waliweza kuchukua hayo makombe. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Young African na mwezi huu ni mwezi wa kimataifa zaidi, umeweza kushuhudia michezo ikiendelea, michezo ya ligi kuu, michezo ya klabu bingwa barani Afrika na michezo ya kombe la shirikisho, ambako Simba raundi na mchezo wa pili anakutana dhidi ya Raja Casablanca, ni kwa Mkapa pale pale, huku Young African na yeye akikutana na vigogo wa kule Lubumbashi. Hapa anazungumzia TP Mazembe ambao wameshaweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mtanange huo. Sasa ukiachana hivyo, story kubwa sio tu kombe la shirikisho kwa upande wa Young African na kuweza kujiandaa na maandalizi, bali story kubwa ni kuhusiana na mchezaji wao Faisal Abdalla, yani Faisal mtoto. Nafahamu kwamba Faisal takriban miezi miwili yupo ndani ya uwanja na amekuwa akionekana akiweza kupiga mazoezi ya peke yake binafsi kabisa, na hiyo ilikuja baada ya kuweza kuwaandikia barua uongozi wa klabu ya Young African kwamba yeye sio mchezaji wa klabu ya Young African na ameshaweza kujitoa, na kesi ipo kwenye kamati ya aza wachezaji ambako inasubiriwa kuweza kutolewa kwa hukumu kwa sababu mchezaji alikata rufaa juu ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Sasa taarifa njema ikufikia kwamba kwa siku ya jana ziliweza kuibuka tetesi ya kwamba Faisal na Yanga wameweza kuyamaliza, na hiyo ilidaiwa kwamba viongozi wa Young African eti waliondoka hapa Dar es Salaam wakielekea zao kule Zanzibar kwa ajili ya kumfuata mchezaji, wakakaa naye na kuweza kuzungumza naye, na mazungumzo ya kwamba wanamuongeza mshahara na kuweza kufikia hadi shilingi milioni 15 kutoka milioni 4 mpaka milioni 15, na mkataba wake unadaiwa kwamba utakuwa na mkwanja mrefu zaidi ya shilingi milioni 300. Hii ilinukuliwa na Ali Kamwe, ndo kama tuseme kama alikuja kuifanya taarifa ikawa kubwa zaidi baada ya alipokuwa akiweza kuhojiwa katika moja kati ya vituo vya radio, aliweza kuulizwa na akajibu kuhusiana na Faisal, akasema kwamba Faisal ni mchezaji wa Yanga na Jumapili ambao ndo Yanga wanacheza dhidi ya TP Mazembe, kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe atakuwa wamepanga kumtumia kila aina ya silaha zao, yani watakuwa wanatumia aina ya silaha zao. Kwa hiyo Jumapili wachezaji wote watakuwepo pale kwa Mkapa, tofauti tu na wale ambao ni majeruhi. Huku unaambiwa kwamba taarifa zinasema viongozi wa Yanga wamemalizana mchezaji huyo na ameongeza mkataba wa miaka miwili kwenye thamani ya shilingi milioni 300 na mshahara wa milioni 15 kwa kila mwezi ndani ya Young African. Kwa hiyo kama Ali Kamwe na unafahamu kwamba ni afisa habari kabisa wa Young African, mkubwa wa wananchi, ameweza kusema kwamba kila mchezaji atakuwepo kwa Mkapa kuweza kufanya namna ya wewe wao kuweza kupata alama tatu pale. Hivyo basi tutegemee kuweza kumuona Faisal akiweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu Ya Young African kujipanga na mchezo huo na uma mtanange huo. Tusubiri kuweza kusikia ama kujionea wenyewe, kwa sababu hii sio taarifa ya kusubiri kuweza kusikia, ni kujionea wenyewe, kwa sababu uwanja si unaonekana na mashabiki si wako wazi, sio mchezo wa kujificha. Basi watajionea kwamba Feisal amerudi kweli ama ilikuwa tu ni porojo za kuweza kuandaa tu mashabiki wawe na confidence ya kutosha, ama itakuwa. Tusubiri kuweza kusikia taarifa Ally Kamwe. Yeah.